Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mtumishi na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Anafuatilikana katika mitandao yote ya kijamii, YouTube, Instagram na mitandao kadha wa kadha, TikTok, Facebook pamoja na magrupu ya WhatsApp. Pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, lakini pia ni mwalimu mwenye kufundisha masomo mbalimbali ya neno la Mungu. Siku ya leo ninataka tufundishane kwa habari ya mambo fulani ambayo Biblia imeweka wazi kwamba yako baadhi ya mambo ambayo Mungu anayafanya kwa ajili ya kutufundisha sisi au kutuhamasisha sisi tulio wa Kristo kwamba hapa tunachokifanya tunakosea au hili tunalolitenda liko kinyume na Biblia au lipo kinyume na kweli ya neno la Mungu. Ndiyo maana kuna wakati Mungu anawaadhibu watu, kuna wakati Mungu anawapiga watu, kuna wakati Mungu anatengeneza matukio fulani ili kuweza kuwaambia au kuwahamasisha watu kwamba hiki jambo au hili jambo wanalolifanya au hiki wanachokifanya kipo kinyume na kusudi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaamua kuwashitua watu katika namna ya kitofauti. Anaweza kawashitua katika matukio ya furaha, wakati mwingine anaweza kawashitua katika matukio ya huzuni. Lakini tukumbuke nyakati za Nuhu, tukumbuke nyakati za Sodoma na Gomora, lakini pia tukumbuke nyakati zile ambazo machafuko yalizidi sana duniani. Mungu akaamua kuwashitua watu au Mungu akaamua kuwatengeneza mazingira watu washituke na kuona ya kwamba haya wanayoyafanya yapo kinyume na neno la Mungu au yapo kinyume na maandiko ya kibiblia. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, ninataka nikueleze kuwa nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari sana ambazo Biblia inaonya. Biblia inaonya sana katika nyakati tulizonazo kwamba ni nyakati za hatari sana. Watu watajitenga na imani na kuanza kufuata mafundisho ya mashetani, kufuata roho zidanganyazo, kufuata mambo ambayo yapo kinyume na utaratibu wa kibiblia. Lakini nataka nikwambie ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamhubiri, neno lake litaendelea kusimama na Mungu ataendelea kujitukuza kupitia neno lake takatifu. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, ninataka nikwambie kwamba katika maisha haya tulionayo, katika mifumo hii tulionayo, tukitazama kazi ya uumbaji wa Mungu, tunaona kwamba Mungu kweli ni wa ajabu, mwenye kufanya mambo yaliyo makubwa na mambo ya ajabu sana. Mungu anatengeneza mazingira ambayo wakati mwingine yanashangaza, wakati mwingine yanafanya kweli tuone ya kwamba Mungu ni wa ajabu, mwenye kufanya mambo ya ajabu kwa sababu ya neema yake na upatanisho wake wa kila siku ambao Mungu ameendelea kutukirimia. Nataka nikueleze kwamba kuna nyakati ambazo kanisa linapita au kuna mambo ambayo kanisa limeingiza katika nyakati hizi ambayo yapo kinyume na kweli ya neno la Mungu au yapo kinyume na Biblia au yapo kinyume na maandiko matakatifu ya neno la Mungu. Kwa hiyo nilitaka nikwambie kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, ndizo nyakati ambazo Roho wa Bwana anaonya kwamba mjihadhari, maana kuna nyakati mbaya na nyakati za kutisha ambazo zitatokea. Watu watajitenga na imani na kuanza kufundisha mafundisho ya mashetani na kuanza kuwafundisha watu yale ambayo Mungu mwenyewe hakusema kwamba tuyafundishe. Nataka nikwambie kwamba ziko nyakati ambazo kanisa lilipita katika kipindi kigumu. Hizo ni nyakati ambazo tunaita kwamba ni mateso ya rohoni. Watumishi wa Mungu walipita katika vipindi vilivyo vigumu kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Wale waliosimama katika kweli ya Mungu waliweza kufanikiwa kuitetea imani, lakini wale walioshindwa kumtangaza Kristo walibaki wakiendelea kupata tabu au kupata shida au kupata changamoto. Lakini ninataka nikuambie kwamba ndugu yangu katika Kristo Yesu, nataka nikuambie kwamba wakati huu au nyakati hizi ni nyakati ambazo kanisa linakwenda kuanguka. Ni nyakati ambazo kanisa linakwenda kufuata au mlango wa mafundisho ya kishetani umeshaanza kufanya kazi.
Na kama mlango wa mafundisho ya kishetani umeanza kufanya kazi, hii imesababisha au imefanya kuwepo na wimbi kubwa la wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini kiuhalisia wao ni umbwa mwitu, ni watu wasiofaa, ni watu ambao wapo kinyume na maandiko matakatifu, wapo kinyume na kweli ya Biblia. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba zipimeni roho hizo mjue kama zatokana nami. Haleluya. Biblia katika nyakati hizi, karama ya unabii ndiyo karama iliyo kubwa zaidi katika nyakati hizi. Waonaji katika kanisa, wachungaji mnaonifuatilia, mitume mnaonifuatilia, wainjilisti mnaonifuatilia, karama ya uonaji, karama ya kupambanua neno la Mungu kwa usahihi ndiyo kwa nyakati hizi linatakiwa ifanye kazi zaidi ya tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini ni zaidi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu? Ni kwa sababu ndizo nyakati ambazo Biblia inasema ya kwamba mwapime, muone kama hilo neno linatokana na kweli ya nini? Kweli ya Biblia. Na kama halitokani nami, ipingeni roho hizo katika ujasiri, katika neema. Ikemeeni, onya, karipia, usiache. Kwa kuwa neno la Mungu linatuambia kwamba tunapaswa kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema karipia, onya, kataa ubaya. Moja ya changamoto, mtumishi mmoja alishasema kwamba dhambi ni kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini dhambi kwa definition nyingine ni kuona uovu unaendelea katika dunia nawe kunyamaza. Kuona mwenzako anapotea nawe kunyamaza. Ndiyo maana jukumu kubwa tuliopewa kama watumishi wa Mungu ni kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Biblia inasema kwamba yoyote aaminie, yoyote anayeamini amekwisha pokea wokovu, lakini yeye asiyeamini amekwisha hukumiwa ndani yake. Yoyote asiyeamini amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kusambaza Injili. Wapinge, wakatae, waseme hivi na hivi, lakini wewe hakikisha umehubiri Injili. Hakikisha ya kwamba haudaiwi, kwa kuwa umehubiri Injili kwa wakati sahihi na muda sahihi. Kwa hiyo endelea, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Mtumishi unayopitia katika changamoto mbalimbali, endelea kuhubiri Injili.